Shamra shamra na ndelemo ambazo zimetawala hapa katika viwanja vya Tume Huru ya Uchaguzi. Kama unavyoona, hao ni baadhi ya wanachama wa chama cha CHAUMMA ambapo leo wamemsindikiza mgombea wa kiti cha urais kupitia chama hicho. Huyu ni Salum Mwalimu akiambatana na mgombea mwenza Devota Minja, bila kumsahau mzee wao ambaye ni mwenyekiti wa chama hicho Mzee Hashim Rungwe. Na leo amekuja hapa kuja kuchukua fomu kama unavyoona shamra shamra hizo, na alipomaliza kuchukua fomu yake akatoka nje kuzungumza na waandishi wa habari, na haya ndio ambayo ameyazungumza siku hii ya leo. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya, fuatilia taarifa hii hapa.
Ameyasema yaseme tu, ameyasema na ayaseme. Mimi siko hapa kujibishana na mtu yoyote. Una jambo la sera niambie, lakini mambo ya kukaa hapa na kujibishana na mtu sio tu kwamba haijawahi kuwa hulka yangu, haijawahi, na nyinyi mnanifahamu, hamjaanza kunijua leo. Salum Mwalimu anajulikana miaka takriban 20 iliyopita. Sijawahi kuwa na hulka kujibishana na mtu wala kujibizana na mtu wala kumbeza mtu. Kwa hiyo wache waseme, siko hapa kwa ajili ya kujibishana na mtu. Kwa kama una jambo la sera na mtazamo wa kifikra nini nitajibu, lakini nani na nani na nani, ninaamini katika uhuru wa maoni. Ninaamini katika uhuru, sio leo tu, hata atakapoingia watu watasema na kusema, lakini mimi nita remain focus kwenye nini Watanzania wanataka.
Okay, sawa. Ulichokifanya hiki ndicho ambacho alikifanya Magufuli mwaka 2015 kumteua mwanamke kuwa mgombea mwenza. Pengine hiki ambacho anakifanya ndo ile attitude ambayo Magufuli alikuwa akiiona na
Hapana, hapana, hapana. Issue sio mwanamke, issue ni uwezo pia tu. Issue sio mwanamke. Kwa hiyo wala sio kwa sababu yake hiyo. Nimesema ninamwamini Devota ni mtu ambaye ana uwezo, ni mtu ambaye rekodi yake iko safi, ni mtu ambaye nimefanya naye kazi. Kwa hiyo ninamfahamu. Ninaamini kabisa Mungu akitufungulia na akitujalia, nina uwezo wa kulala usingizi nikiamini nina makamu wa rais ambaye fikra, mitazamo na falsafa kwenye nchi hii ziko salama.